Zege balama mtumishi. Cheka, nakwambia wewe usiangalie mtumishi anaitikia neno. Oho. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine hujawahi kucheka siku nyingi, nakwambia cheka matajiri, cheka matajiri kwanza. Legra mangro tosi bala bala bala. Hey, zagala baraba.
Hallelujah.
Kama wewe ni mrithi wa ulimwengu, utachekaje kama maskini?
Yes.
Kama tumesoma hapo, tumesema lile neno ni kwa ajili ya Ibrahimu na uzao wake kwamba ataurithi ulimwengu. Kama hilo neno ni kweli, kwa nini uwe na unyonge? Ina maana basi uamini neno au hicho kilichoandikwa sicho. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia kuna wapendwa wana neno la wokovu. Wao wamechukua tu kwenye kusamehewa dhambi. Sawa? Magonjwa, umaskini, hali mbaya, mateso, shida ndio vipande vyao. Lakini sio Injili. Injili haisemi hivyo. Andiko hilo ambalo limesema Kristo alichukua dhambi zetu juu ya mti, hilo limesema alichukua magonjwa yetu. Kama alishachukua magonjwa yako, kwa nini wewe ugue? Halo? Umeelewa ninachosema? Yaani kama ni andiko hilo moja limesema, kwa nini uchukue kipande kimoja tu useme hichi ndo nimsamehewa dhambi, ni mtakatifu mwenye haki wa Mungu naenda mbinguni? Lakini ukija upande huu wa pili kwenye andiko hilo unasema tumeombewa magonjwa, eh? Umeombewa magonjwa wewe na nani? Nani ameomba magonjwa? Mungu ameomba magonjwa kwa ajili yako? Wapi? Lini? Saa ngapi? Halo? Kwa hiyo inabidi utoke kule useme no. Kama ambavyo Kristo amechukua dhambi zangu akanifanya kuwa mwenye haki wa Mungu ndani ya Kristo Yesu, mimi pia na afya ya uungu ndani yangu. Alichukua masikitiko yangu na huzuni zangu na mateso yangu. Ni andiko linasema. Twende kwenye Isaya 53 mtumishi, hii sio story. Haleluya. Isaya sura 53.
Aya ma.
Huu ni unabii umetamkwa kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya Kristo. Isaya 53 kuanzia mstari wa 4. Inasema hakika ameyachukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu, lakini tulimdhania kuwa amepigwa na Mungu na kuteswa, bali alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu, adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake, na kupigwa kwake sisi tumepona. Huyu ni nabii Isaya anazungumza neno la unabii kuhusiana na Kristo atapokuja nini atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Swali ni kwamba Kristo amekuja hajaja? Ametimiza hichi kitu hajatimiza?